So far so good. Na kila jambo ya kumshukuru Mungu kwa uhai wa bure, kwa uzima, amenishindania mwaka mzima mpaka saa hii siku ya leo Tuesday, tarehe ni 10, mwezi ni wa 12. Nina kila jambo la kumwambia Mungu ni asante kwa kuwa amekuwa mwaminifu maishani mwangu. Nina furaha zaidi ya furaha, maana jinsi Mungu alivyonitendea na kule alikonitoa, hakika nauona uwepo wake maishani mwangu. I have every reason to thank him for he is so faithful to me. Amekuwa akinipigania, amekuwa akinishindania, amekuwa akifungua malango. Yaani hata mengine hata sitarajii, anafungua tu. Jesus, you amaze me. Hakika kuna Mungu anayeishi na anayedumu na kutawala milele yote. Wapendwa, ukikaa katika kumtumainia Mungu kuna taji lake. Ni wengi tulioanza huu mwaka nao, lakini hawapo sasa hivi. Wengi wetu wamekufa, wengi wetu wamelazwa mahospitalini, hawajui wataamka pale siku gani. Lakini Mungu amekupa nafasi nzuri, amekushindania mwaka mzima. Ukafika mahali hapa ukuwa salama, ukaona mwezi wa 12 ukuwa salama. The same way as we were starting this year, we declared that this is the year of victory. Na Mungu kweli unaona anazidi kukushindania, anazidi kukupea ushindi. Kazini mwako anazidi kukushindania. Vita anazidi kukupigania. Hauna chengine cha kumlipa Mungu mbali ni kushukuru. Ni kumwambia Mungu ni asante kwa mawako. Mungu ni asante kwa maana ingalikuwa ni kwa akili zangu, ingalikuwa ni kwa fikira zangu, ingalikuwa ni uzuri wangu, umbo langu, kazi ninaofanya haingenifikisha mahali nilipo. Ila ni kwa huruma zako. Ni kwa huruma zako, ni kwa upendo wako. Tizama unavyotenda dhambi, lakini Mungu anakushikilia. Unavyotenda maovu mengi, lakini Mungu anakushikilia, anakusamehe na anakupa chance. Because we serve God of many chances. Mungu anakusamehe na anakushikilia tena. Anasema huyu ni mwanangu, ameniomba msamaha na nitamsamehe. Kwa hivyo mpendwa, usichukulie ni kawaida. Uko na pesa ndio, usichukulie ni kawaida. Uko na kila kitu ndio, usichukulie ni kawaida kufika hapo ulipo. It's by grace of God. I normally say, before you meet anyone in the morning, meet with God. Before you speak with anyone, speak with God. Before you please anyone, please God. Kwa kuwa ndiye anaye uwezo na mamlaka ya kubadilisha situation yako. Anyway, I wish you a blessed Tuesday. Tuesday ambayo utapata kushuhudia wema wa Mungu maishani mwako. Shalom, shalom, and be blessed. I love you and God loves you more.